Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri sababu ya mwanadada Kajala Masanja kushindwa kurudi kwenye maisha ya Harmonize na kuzungumza sio kwamba Kajala Masanja bana ana mume wake na mara kadhaa amekuwa akimtoa out kwenda China, na yeye Mange Kimambi amekuwa akishuhudia hilo. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakihangaika hivi sasa kutaka kumrudisha Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize, kiukweli wanatwanga maji kwenye kinu, kwa kwamba ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize. Labda tu niwaambie kwamba hata juzi kati hivi wakati Kajala Masanja amezungumza sio kwamba yuko single na wala hahitaji kuwa katika mahusiano na mwanaume yoyote, alikuwa tu akitengeneza mazingira ya kumtaka Harmonize, lakini pia kuwataka wote ambao walikuwa wakitumia nguvu kumtaka mwanadada Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya Harmonize ili washindwe kuendelea kumfuatilia Kajala Masanja. Lakini itoshe tu kusema kwamba Kajala Masanja na mume wake na anampenda kweli kweli na anaamini kwamba huyu ndiyo sehemu ya maisha yake. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi alitangaza kusema kwamba amevalishwa pete na ilikuwa ni kweli, kwa sababu huyu mwanaume bana kiukweli anampenda sana Kajala Masanja na ni mwanaume wa rika lake, kwa sababu Kajala Masanja bana amechoka kuwa na hivi wanaume vidogo, kwa maana kwamba mentality zao vimekuwa kama vile havijielewi, kwa maana kwamba Harmonize maisha ambayo amekuwa akiendesha ni maisha ya kike. Sasa itoshe tu kusema kwamba maisha ambayo anayo hivi sasa mwanadada Kajala Masanja na umri ambao amefika sio wa kuendekeza masuala ya kike na wala sio kuendekeza kuwa na vitoto vidogo, kwa maana kwamba ilimbidi awe na mwanaume kama huyu aliye naye hivi sasa wanaendesha maisha yao, kwa maana kwamba soon as possible wanaweza wakatangaza ndoa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutaka kumrudisha Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize, itoshe tu kusema kwamba jitihada zao zitagonga mwamba, kwa maana kwamba ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize. Na ikumbuke kwamba juzi kati hivi kabla ya mwanadada Mange Kimambi kulizungumza hili, Mzee Mwijaku bwana pamoja na bwana mkubwa Stan Bakora waliandaa kama vile event TV ambayo ilionekana kwamba kama vile wanamuomba msamaha Kajala Masanja aweze kurudi kwenye maisha ya Harmonize, na tuliona bwana mkubwa Juma Lokole kama vile alikuja kuanzisha vurugu pale, mambo yalikuwa mengi sana, ngumi zilipigwa na nini. Bwana mkubwa Juma Lokole alivunja vunja yale matangazo yote ambayo amekuwa akiyaweka pale kwa lengo la kumtaka Kajala Masanja arudi na kusema kwamba yeye ni msemaji wa familia ya Kajala Masanja na ametumwa na Kajala Masanja kusema kwamba waitoe ile picha ambayo ameiweka pale kwa sababu yeye ni ngumu sana kurudi kwenye maisha ya Harmonize kwa kile ambacho amekuwa wakikifanya hawa mashushushu, kwa maana kwamba machawa ambao Harmonize amekuwa akiwatumia. Yote haya kuonesha tu kwamba Kajala Masanja ni ngumu kurudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi ametoboa siri kusema kwamba sababu nyingine ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Kajala Masanja kutokurudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Harmonize, ukiachana hii ambayo alizungumza kusema kwamba Kajala Masanja na mume wake, alisema kwamba Kajala Masanja huwa anamsikiliza sana mtoto wake Paula, na kiukweli Paula amemshauri mama yake mara kadhaa kwamba akitoka kwenye maisha ya Harmonize ni ngumu sana kurudi kwenye maisha ya Harmonize na wala asirudi tena kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu Harmonize yale ambayo ameyafanya kwake mwanadada Paula itoshe tu kusema kwamba aone aibu kama mama kurudi tena kwenye maisha ya Harmonize kwa sababu ule ni udhalilishaji. Na tunakumbuka kipindi fulani hivi wakati mwanadada Kajala Masanja amegombana bwana mkubwa Harmonize, Harmonize alidiriki kumuonesha utupu wake mtoto wake na Kajala, hapa namzungumzia mwanadada Paula. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanadada Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize kutokana na mtoto wake alishamkataza mara kadhaa kusema kwamba Harmonize sio mwanaume, na hata kipindi kile ambapo mwanadada Kajala Masanja yupo katika maisha ya Harmonize, Paula alikuwa akimind sana kwa sababu Harmonize alikuwa akimtaka Paula, kwa maana kwamba alikuwa akitaka aishi na mama na mtoto wake. Kwa hiyo Harmonize ni miongoni mwa watu wachafu sana katika masuala ya mahusiano, kwa dhihirisho kwamba ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya ambacho imekuwa kiendelea kutrend kupitia jamii baada ya hawa machawa ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize na kujipiga kifua kusema kwamba lazima Kajala Masanja atarudi kwenye maisha ya Harmonize, ikiwa bwana mkubwa Mwijaku kujiona kwamba yeye ana uwezo wa kufanya promotion, lakini pia ana uwezo wa kuzungumzia vitu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hili ambalo amezungumza Mange Kimambi, dhahiri kwamba pia amemjibu bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba hiki ambacho anakifanya kuona kwamba jitihada zake za kutaka kumrudisha mwanadada Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize ni ngumu sana, kuona kwamba Harmonize na mume wake, lakini pia Kajala Masanja na mume wake, lakini pia anamsikiliza sana mtoto wake Paula kwa yale ambayo yamekuwa akimtokea kipindi kile ambacho Harmonize yupo katika mahusiano na mama yake. Kwa hiyo ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize bwana. Kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumjibu bwana mkubwa Mwijaku na kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba kama anaona kwamba Harmonize yuko single basi aende kuolewa yeye bana, kwa sababu hivi sasa kuna masuala ya kusupport Masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kwamba ana uwezo wa yeye mzee mzima Mwijaku kwenda kuolewa na mzee mzima Harmonize. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii na kutoboa siri kusema kwamba sababu ambayo inapelekea kusababisha mwanadada Kajala Masanja kushindwa kurudi kwenye maisha ya Harmonize, ya kwanza na mahusiano yake, lakini pia kwa ile kauli ambayo alizungumza mtoto wake Paula, ni ngumu sana kurudi tena kwenye maisha ya Harmonize kutokana na kile ambacho alikifanya bwana mkubwa Harmonize kwenye maisha ya mwanadada Kajala Masanja. Lakini pia baadhi ya mashabiki kama vile wamemuunga mkono Mange Kimambi na kuongezea jambo kusema kwamba Harmonize ni ngumu sana kumpata tena Kajala Masanja kwa sababu Harmonize lengo la kutaka kumrudisha Kajala Masanja kwenye maisha yake, anataka alipe kisasi juu yale ambayo aliyafanya mwanadada Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu inaonekana tu kwamba Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya Harmonize kama vile sio kimapenzi, ila tu kutengeneza mazingira ya kumfilisi, na ndio maana tokea mwanadada Kajala Masanja ameenda kwenye maisha ya Harmonize kama vile klabu yake ya Konde Music World imeyumba, lakini pia baadhi ya wasanii waliondoka kwa maana bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonekana tu kwamba uwepo wa Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize sio swala la mapenzi tu, ila ni swala la kumfilisi mzee wa Harmonize. Kwa dhahiri shahiri kwamba hivi sasa Harmonize huenda anataka kumrudisha Kajala Masanja ili aweze kulipa kisasi. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki kuunga mkono kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani na kusema kwamba ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize kwa sababu kuna watu wamemshika masikio Kajala Masanja kumueleza haya yote ambayo pia mashabiki wamezungumza. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kama unaweza kwamba ni kweli mwanadada Kajala Masanja atarudisha moyo wake nyuma kurudi kwenye maisha ya Harmonize juu ya haya yote ambayo Harmonize alimfanyia mwanadada Kajala Masanja? Drop your comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba ni kweli Kajala Masanja na Harmonize watarudiana baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section. Na kutana na video, I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa kile kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.